Mbunge ameeleza miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa kwenye eneo letu, lakini mimi nawatajia gharama miradi yetu ya maendeleo kwenye wilaya yetu ya Rorya kwa kipindi hiki kifupi cha miaka 4, serikali ya Rais Dr. Samia imetupatia zaidi ya shilingi bilioni 170. Zaidi ya shilingi bilioni 170, haijawahi kutokea kabisa. Kama kuna mtu ana kalamu na karatasi, naomba tuende naye taratibu, nitafafanua sekta moja baada ya nyingine kwa kifupi, lakini na nyinyi mtakuwa mashahidi. Nimetaja kituo cha afya cha Nyamagaro, hapa niliposimama mnakiona. Nikisema kituo hiki kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 521. Mnaona majengo mbalimbali ambayo yamejengwa hapa. Kwa hiyo kama hapa Nyamagaro tumepokea fedha kwenye sekta ya afya peke yake tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 900, na fedha hizi zimetumika kuboresha na kujenga vituo vipya, zahanati mpya na hospitali yetu ya wilaya. Tunajenga hospitali yetu ya wilaya pale Ingri. Hospitali hiyo imejengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 3, bado haijakamilika. Serikali inaendelea kuwekeza ili wananchi waweze kupata gharama nafuu za matibabu. Ametaja hapa vituo mbalimbali na gari hizi za ambulance kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wana Nyamagaro, ili muweze kunufaika na huduma hizi. Kwa wale ambao hawana uwezo, wana kipato kidogo, serikali imeweka mfumo rahisi unaitwa bima ya afya ya jamii au CHF. Unalipa shilingi 30,000 wewe, baba na mama na watoto wasiopungua wangapi? Watano. Mnajiunga kwenye hiyo bima, unakuwa na uhakika wa kupata matibabu kuanzia kwenye zahanati, kwenye hapa kituo cha afya, pamoja na hospitali ya wilaya mpaka hospitali yetu ya mkoa kule Musoma. Ninawaona wananchi wengi wagonjwa wakishafika pale hospitali yetu ya mkoa pale Musoma wanapata shida ya gharama za matibabu kwa sababu ziko juu. Kama huna bima, gharama za matibabu ziko juu. Na waombeni sana tujiunge kwenye bima tuweze kunufaika na hizi huduma zinazotolewa na serikali. Kwenye eneo la elimu ya msingi, serikali yetu imewekeza shilingi bilioni 8. Na hapa Mheshimiwa mbunge alikuwa anaeleza shule mbalimbali zimejengwa, madarasa mapya yamejengwa, vyoo kwenye shule zetu za msingi. Kazi bado inaendelea. Ombi langu kwenye elimu ya msingi, tunao wale wanafunzi, kuna baadhi ya wanafunzi hapa ambao wanatakiwa kuanza darasa la kwanza hawajaanza. Wale wanaotakiwa kuanza darasa la awali hawajaanza. Nimeshaagiza kwa maafisa tarafa, watendaji wa vijiji na wenye viti wetu wa vijiji, naona mko hapa. Tunataka kila mwanafunzi ambaye anatakiwa kuanza elimu ya awali aanze nini? Aanze shule, kwa sababu hakuna sababu ya kubaki nyumbani. Mbunge wetu yuko hapa na mimi niko hapa na viongozi wengine ambao tuko huku. Leo tusingekuwa hapa kama wazazi wetu wasingetupeleka wapi? Tupeleke shule. Kwa hiyo tupeleke watoto wetu shule. Hakuna sababu ya kuacha kuwapeleka wanafunzi shuleni. Na nimesema kuanzia leo tunaanza operation. Kama wewe ni mzazi hujampeleka mtoto shule, tutakukamata, tutakupeleka kituoni na dhamana yako itakuwa mtoto aende wapi? Aende shule. Mtoto akienda shule tutakuachia. Lakini pia kwenye sekondari Serikali imetuletea shilingi bilioni 12. Hizo fedha tumejenga shule mpya pale Ingri, tuna shule mpya. Hata hapa pia nimeambiwa kule Bugendi kuna shule mpya pale, tumeletewa shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Sasa kuna wanafunzi hapa wamefaulu kwenda kuanza masomo ya sekondari form 1, lakini bado wazazi hawataki kuwapeleka hao watoto shule. Nimeshaagiza mtoto wa aliyefaulu kwenda kuanza kidato cha kwanza anatakiwa lazima aende shuleni. Hakuna sababu ya kumbakisha nyumbani. Na tumeshakubaliana na walimu wote, kama unaye mtoto nyumbani hana uniformu, hana viatu, hana madaftari, hana kalamu, sio kazi ya yule mtoto kununua kalamu. Uongo kweli? Sio kazi ya mtoto kununua madaftari, si ndio? Kwa hiyo sisi tumekubaliana wanafunzi wote waende shuleni. Na mimi kama nilivyosema awali, namwakilisha Mheshimiwa Rais, ninakuwa shuhuda wa gari hili kwamba limekabidhiwa kwenye uongozi wa hospitali yetu hii ya Nyamagaro, lakini pia na wananchi wakifanya nini? Wakishuhudia. Sasa kama mbunge alivyosema, tunategemea gari hili sasa liwe mkombozi wa wananchi wetu hapa, lisiwe kero tena. Kwa hiyo wananchi, mnapoona kuna shida yoyote ya uendeshaji wa hili gari, msisite kutupa taarifa. Tuna viongozi wetu wa kata na tunao sisi hapa kwenye ngazi ya wilaya. Mimi mkuu wenu wa wilaya, kama walivyosema waheshimiwa madiwani hapa, nafikika wakati wowote. Unanifikiaje? Natoa namba yangu ya simu. Kwa hiyo nitawapa namba yangu ya simu. Mkiona hili gari halitumiki kwa makusudio yaliyotolewa na serikali. Gari hili limetolewa na serikali. Serikali yetu inaongozwa na Rais Dr. Samia, lakini yuko chini ya chama cha nini? Ndio maana unaona viongozi wetu wa chama wako hapa na wako ambao tuliwachagua kwenye wilaya. Mheshimiwa mbunge yeye alichaguliwa na wananchi kwenda kuwa msemaji wa wananchi, na kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwasemea wananchi wetu wa Rorya. Na tunashirikiana na waheshimiwa madiwani, ndio maana mnaona wako hapa. Halmashauri inasimamiwa na madiwani. Hizi fedha zote nilizosema zinasimamiwa na madiwani, na chini huku kabisa wako viongozi wetu wa chama na viongozi wa vijiji.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.